E bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Komenti za watu jamani bado ni nyingi sana. Baada ya Kajala Masanja bwana kuwa ameweka wazi kwamba Jumatano kutakuwa na tukio lao maalum kwa ajili ya watu maalum na tukio ni maalum. Kwa maana yake watu wajiandae, Jumatano kutakuwa na kitu kizito sana. Kajala Masanja pamoja na mtoto wake watakuja nacho. Unaona bwana. Sasa hapa na hilo tukio litaruka kwenye Zamaradi TV, na kama tunavyofahamu Zamaradi TV sasa hivi iko kwenye kingamuzi cha Azam, channel namba 413. Unaona bwana. So wanasema Jumatano kutakuwa na tukio lao na hilo tukio litakuwa linaruka kwa Zamaradi TV. Sasa hapa komenti za watu ni nyingi. Huyu akaja akasema pia kwamba, anasemaje huyu? Anasema kwa hiyo kabisa mmegoma kununua magari. Kwa hiyo mnataka niwe mwizi nikachomwe moto. Okay, sawa, ni matangazo. Kwa sababu kwamba kwa nini wanaume nikiwatumia video zangu jamani? Huyu akaja akasema Kajala Paula amedharaulika mapema sana. Bado ni mdogo sana. Haya ni matokeo ya malezi yako mabovu katika kitu majani anajuta ni kuzana wewe. Jitafakari sana Kajala. Akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kumkaba mtoto ili ale chakula ni hatari kwa afya yako. Okay, matangazo ya biashara. Huyu hapa mwingine pia akaja hapa naona akasema kwamba anasemaje? Anasema Kajala Masanja, tunasubiri sana tukio lako tena kwa hamu mno, tunawapenda mpaka tunawapenda tena. Yakaja akasema Jumatano maalum kwa wezi wa taifa, wa mapenzi maalum. Yakaja akasema kwamba ngoja niotee, this time Paula anaolewa tena, kwamba this time Paula anaolewa tena au Kajala atakuwa anaolewa. Huyu akaja mwingine akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba ndio mie tena nikose. Anasema nasubiri tena kwa hamu mno. Mwingine pia akaja akasema mimi nasubiri mwaliko tu, kwa sababu kwamba kijana handsome kama mimi na kuwaji invited na mtu kama Mrs. Konde na mwanae. Huyu akaja pia akasema kwamba jimu imekukubali hadi unambeba da Paula mgongoni makubwa. Huyu akaja akasema kwamba indeed beautiful mom and daughter. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba the best is yet to come. You deserve all good things in this life. Watoto maridadi huku Kenya, Iraq, Dubai, tutakuwa pamoja live. Anasema kwamba wasio wapenda wameze wembe wafe. Sisi ndo timu Kajala. Kwa sababu kwamba kuna watu humu wana comments zao bwana. Mara mama na mwanae ni wachunaji, sijui malaya, mara wamewachoka. Allah. Anasema simtoke kwenye peji ya watu jamani, kwani mlifosiwa kufollow hii peji? Anasema this guy bwana, maisha yao ni ya kawaida tu, mimi naona tena wanafurahi mno, sema tu ni hasira za watu. Akaja akasema kwamba wewe haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba amependeza mno na nawapenda mno, haijalishi watu wanawasema nini. Huyu akaja akasema kwamba bado Marioo aje amwage viela vyake maskini. Namuonea huruma sana kwa sababu mpaka kuja kumwacha atakuwa tayari kashafirisika. Mwingine pia akaja akasema mimi ni zaidi ya mzuri, kama unabisha pitia kwenye akaunti yangu, okay? Kwa sababu kwamba nasikia umetoa maoni yako kuhusu kuolewa kuwa kuolewa ni kuchoka kuishi kwa amani. Dadangu, sijui shangazi yangu, sijui bibi yangu, Kajala Masanja, wacha kupea watoto zetu, wacha kuongopea watoto zetu. Kama wewe umeshaona tayari maji ya jioni na kuolewa haiwezekani Tanzania na Afrika kwa ujumla, bora tu ukae kwa kutulia. Hicho unachokisema ni kumfundisha mtoto wako udangaji. Mshauriane wenyewe, maana nyie mkiwa kwenye mahusiano huwa mpo kazini. Sasa koma kwa kutuharibia kizazi chetu. Anasema kwamba na wewe Kwamba koma kutuharibia kizazi chetu, na wewe Masanja kwa umri wako na tabia zako ukiolewa wewe mimi najinyonga. Anasema maana kila mwanaume anajua wewe upo kimaslahi zaidi na sio upendo. Sasa watu wanakupiga watu watatoka na wewe tu kimapenzi, watapita hivi. Kuhusu kuolewa sahau, na mwanao pia asahau, maana umemfundisha kazi. Anasema kwamba ya kudanga. Yakaja akasema bora sio bora. Kuhusu na sio kuhusu. Okay, hapa huyu amemkosoa kwa sababu kwamba kweli machizi bado wapo bwana. Alafu mama lizima kumbe chizi. Okay, huyu aliyeandika hivi inaonekana ni mama. So watu wanamwambia kwamba mama mzima kumbe chizi. Au ni timu Kajala Masanja. Kwa sababu kwamba mume wake nani Majani? Au angekuwa na mume angekuwa hivyo alivyokuwa, kwamba alivyokuwa. Anasema kwamba wewe unasema huyo kaolewa na ni mke wa mtu. Anasema kwamba kwamba na ni mke wa mtu huwa anachumbiwa tena na kuishi na mwanaume mwingine tofauti na mumewe. Okay, so huyu hapa ameweza kujibu. Kuna comment hapa anasema kwamba mbona huyo yuko na mwanaume? Kwa sababu Kajala Masanja inasemekana kwamba yule mwanaume wake wa kwanza kabisa ambaye alimuoaga tena kwa ndoa ya kanisani, lakini ikaja ikatokea kwamba akawa amefungwa na nini. So yule mwanaume bado hajampa talaka Kajala Masanja. Kwa maana yake mpaka sasa hivi Kajala bado anahesabika ni mume wa mtu, ni mume wa mtu. So huyu hapa anasema kama Kajala Masanja jamani, kuna mume wake ni nani huyo, Majani au ni nani? Lakini sio Majani bali ni mtu mwingine. Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema kuna nini jamani Jumatano tena? Yakaja akasema kwamba usije ukabonyeza picha yangu, sitaki kesi kabisa. Okay. Kwa sababu kwamba Zamaradi Mketema, usituwekee hawa watu kwenye TV yako, hatuna la kujifunza kutoka kwao. Hawa ni wamedharaulika katika jamii, please. Utaharibu. Yakaja akasema for your foot. Anasema nenda wewe uliyethaminiwa kwenye jamii tukuone basi. Yakaja akasema kwamba hivi nini jamani kosa la hawa watu? Mbona hawa watu wanaishi maisha yao ambayo ni ya kawaida tu, sema yapo public. Kuna watu wanafanya mabaya, sema hatuwajui tu. Lakini Kajala Masanja na mwanae hakuna baya ambalo kila siku mnakaa kuwaita eti wao ni malaya sijui wachunaji. Hebu kueni na akiba maneno, maana hata nyie mna mabaya mengi tu. Anasema ni hivyo tunafanya gizani, hatuwaoni. Lakini wachafu vile, lakini ni wachafu vile vile. Hakuna mtu mwenye mabaya kiasi cha kutohitaji kupendwa. Anasema kwamba kujaliwa na kuishi kwa amani. Zamaradi Mketema, tunakuamini na tukio tuko nalo tayari.